Kuna wakati watoto wa familia moja walikwenda nyumbani kwao kula sikukuu ya Pasaka. Watoto hao wanazaliwa nyumba moja karibu wote, walikuwa na shughuli zao za uhakika kabisa zilizoingizia kipato maeneo mbalimbali ya Tanzania. Mara baada ya sikukuu hiyo ya Pasaka, waliamua kukaa kikao na kuzungumza mambo ya familia yao na maisha ya wazazi wao hapo nyumbani. Mambo mengi yalijadiliwa kikaoni kwa kina na michango kuchangwa ili wanapoondoka wazazi wao wawaache katika mazingira yaliyo mazuri na amani. Miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa ilikuwa ni kuwanunulia wazazi wao majiko mawili, moja la gesi na lingine la umeme, wakisema kuwa inawezekanaje mama yetu apike kwa moshi namna ile? Hilo halikubaliki kabisa. Watoto wa kike wa familia hii walisema. Kikao kilikubaliana nalo na vifaa hivyo vilinunuliwa muda huo huo. Kuhusu kujaza gesi mtungi huo na bili ya umeme, hili lilikuwa jambo dogo, kwani baba na mama yao walikuwa watumishi wa umma wastaafu, wanapata posho yao ya wastaafu ya kila mwezi. Maisha yakaendelea vizuri mno baada ya watoto hao kurudi makwao. Mwaka mwingine, mwishoni mwa mwaka, walikubaliana wakale Christmas wazaliwe pamoja na Bwana. Kila mtoto alifika nyumbani kwa wazazi wake kula na kusali na kuwasalimia jamaa na kufanya tathmini ya yale waliokubaliana kwa wazazi wao. Jambo la kustajabisha ambalo waliliona ni kuwa wale wazee hawakuvitumia vifaa vile walivyonunua hata kidogo, vikiwa vimejaa vumbi tu. Watoto hao walikasirika mno. Mbona mnatufanyia hivi? Tumewanunulia ili mvitumie, mwepukane na moshi wa kuni ambao ni hatari kiafya. Watoto hao walikasirika mno bila kujua kuwa wazazi huwa hawakaripiwi. Maisha yalikuwa yale yale ya mwendo wa kuni mkaa, kuni mkaa, bini moshi uliofuka mithili ya gari moshi la makaa ya mawe enzi ya Tanganyika ya Mjerumani. Sasa tutakuwa hatuwanunulii tena chochote, maana jambo hili ni baya. Tunawasaidia nyinyi, mnadharau msaada wetu. Mama wa familia hii alikuwa kimya, mithili ya mlei aliyekuwa katika kibanda cha kuungamia kwa padri, akijuta dhambi zake huku akipokea maelekezo ya malipizi yake. Lakini baba wa kaya hii aliamua kuwaeleza ukweli wa kilichotokea. Tunawashukuru sana kwa kutununulia vifaa hivi, lakini fahamuni kuwa vitu hivi sio kwamba sisi kuvinunua tunashindwa. Tunaweza tena tena kwa pesa zetu wenyewe. Hatuhitaji msaada wenu wowote.
Nyinyi mnajiona leo hii mna maisha mazuri, ni sawa, lakini maisha hayo si ya kwenu, bali ni yangu mimi na mke wangu. Sisi tumewatengenezea maisha kwa kuwasomesha. Kwa hiyo muwe na heshima kwetu. Hivi vitu kwetu sisi ni takataka tu. Kikaoni kulikuwa kimya isipokuwa tu milio ya sauti ya popo ndani ya dari ya nyumba hii na mbwa waliokuwa wakibweka nje, ambapo nyumba hii ilijengwa na baba huyu miaka mingi. Baba wa nyumba hii akiunguruma kama simba aliyekosa windo lake. Tunapikia kwa kuni jikoni kwa kuwa huku kuna mahindi yetu tumehifadhi bila ya kuweka dawa. Kwa hiyo kule hayawezi kubunguliwa na mdudu yoyote wala panya. Tuna mboga zetu tumezikatakata, zinapopitiwa na moshi zinakauka vizuri na zinaweza kukaa kwa muda mrefu bila kuharibiwa. Sisi ni wazee, tunapopika kwa kuni tunatumia fursa hiyo hata kuota moto. Kwa hiyo nawaombeni mtuache kabisa. Kama mtatusimanga na haya majiko yenu, nawaombeni myachukue sasa hivi, ondokeni nayo takataka zenu. Mandhari ya nyumba ya mzee huyu wakati huo kikao kilicho kinaendelea yalizungukwa na ua wenye miti kadhaa ikiwa mikaratusi na miparachichi mingi ambayo kila ilipokuwa ikipunguzwa matawi yake yalikuwa yakitoa kuni za kutosha kwa mzee huyu kupikia na mkewe kwa zaidi ya miezi 6.
Usinicheke, ndivyo mambo yanavyoenda, usinicheke. Leo kwangu, kesho kwako. Ah, mwenzangu, sina la kusema, sina la kufanya, msingi ni kazi. Wakati nilikuwa mdogo, sikuwa najali shida wala raha, nilikuwa nategemea Wazazi wangu, sasa nimekuwa naona shida nyingi duniani, kuepuka siwezi, kuepuka siwezi. Usinicheke, usinicheke, ndivyo mambo yanavyoenda. Usinicheke, leo kwangu, kesho kwako. Ah, mwenzangu, sina la kusema, sina la kufanya, msingi ni kazi. Kazi ni uhai kwa kila binadamu, oh, ya. Kutoka enzi na enzi ya mababu zetu jamani, hata Baba Mungu pia aliumba dunia, binadamu na viumbe vingine, alifanya kazi. Hata Baba Mungu pia aliumba dunia, binadamu na viumbe vingine, alifanya kazi. Kazi ni uhai kwa kila binadamu, oh, ya. Kutoka enzi na enzi ya mababu zetu jamani, hata Baba Mungu pia aliumba dunia, binadamu na viumbe vingine, alifanya kazi. Hata Baba Mungu pia aliumba dunia, binadamu na viumbe vingine, alifanya kazi.
Ilibidi kikao hicho kiingiliwe na wazee wa familia hii na shauri hilo likamalizwa kwa watoto wao Kuomba msamaha na malipizi yalikuwa mbuzi mweusi. Iliamuliwa inunuliwe na kuchinjwa ili msamaha ukubalike. Kweli hilo lilifanyika na vijana hao kusamehewa.
Mapasa yetu nyonso.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Msikilizaji wangu, kumbuka tu siku ya Julai 29 mwaka wa 2022 nilitayarisha matini juu ya kutu ya mvua nyingine. Baada ya matini hiyo kutoka, kuna mtu alinitafuta katika simu akinisimulia kisa hiki hapo, pia akisisitiza kuwa kwa sasa serikali ina wajibu wa kuwa makini hata kama inahimiza matumizi kutunza mazingira. Ndugu huyo aliniambia kuwa hoja si kuacha kutumia kuni na mkaa, bali kwanza jamii inatakiwa kuhimizwa sana kupandwa kwa miti mingi, angalau kila nyumba kuwa na miti hata 10 10 itakayotumika kama nishati ya kupikia. Tujitahidi kutoa elimu ya matumizi ya kuni na mkaa kwa kiasi kidogo, hasa hasa majiko maalum. Elimu hii itolewe kila kijiji, katika mikutano ya kisiasa na nyumba za ibada na hata mashuleni. Serikali ijitahidi kuhakikisha maafisa wa SIDO wanakuwa ni miongoni mwa maafisa katika kila kata, wakiripoti kwa mkurugenzi mtendaji wa wilaya. Hilo litasaidia mno wananchi wengi kufikiwa na kwa haraka, huku mkurugenzi mtendaji na wakuu wa wilaya wakijitahidi ajenda ya elimu hii kuwa ya kudumu katika kila kikao popote walipo. Ndugu huyo aliongeza kuwa bei ya gesi iwekewe mazingira fulani na iwe chini. Hilo linaweza kusaidia mno kwa watumiaji wa kuni na mkaa wa mijini na wenye uwezo kuacha matumizi haya kidogo kidogo. Maeneo yanayopatikana makaa ya mawe yawekewe mkazo na kuanza kutumika haraka mno. Mawaziri, wabunge na hata viongozi wengine hawawezi kuzunguka nchi nzima ya Tanzania kuhamasisha suala la gesi na kugawa mitungi bure, kwa kuwa wao mara nyingi ni viongozi wa msimu tu, hawawezi kufika kila kona ya taifa letu. MwAnA kWeTu upo? MwAnA kWeTu, kwa hisani yako leo hii nimeona na wewe ni vizuri nawe nikushirikishe jambo hili nililosimuliwa baada ya kutoka makala yangu ile ya kwanza, kutu ya mvua nyingine. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu wazazi hawakaripiwi. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Mama ya mwana oh.
Baba e, baba ya mwana dodo e.
Mama e, mama ya mwana oh. Bongo ya kalisusu bongo lobaka lisusu.
Mama e, mama ya mwana oh.
Mama, mama ya mwana Safio.
Mama e, mama ya mwana oh.
Mama, mama ya mwana Madoe.
Mama e, mama ya mwana oh.
Baba, baba ya mwana Bukasa.
Mama e, mama ya mwana oh.
Baba, baba ya mwana Atiajo.
Mama e, mama ya mwana oh.
Baba, baba ya mwana Mutokole.
Mama e, mama ya mwana oh.
Baba, baba ya mwana Loboko e.
Mama e, mama ya mwana oh.
Lokasa masumbuku ya dunia e manema o.
Mama e, mama ya mwana oh.
Katele, baba ya mwana Songole ye.